Kuanzia leo watu hata kama tena nasema kabisa Watanzania wote wajue, yani Watanzania wote wajue, yani mimi hata kama nianze kuitwa mbwa wa Wemasepetu, mbwa wa Wemasepetu, niko tayari, japo Wemasepetu bado hajanipa hii nafasi ya kuitwa mbwa wake, lakini mimi nahitaji nafasi ya Wema ya yule mbwa wa Manu wa Wema. Yule mbwa wa Wema anahitaji nafasi yake, kwamba mimi nahitaji kurecover sasa, kwa sababu mimi na akili timamu, najitambua, ninaweza kumpa faraja Wema akaenjoy. Manunu yeye ndio anagharamiwa kila kitu pale, kwa nini? Akati mimi naweza kwa kweli nikagharamiwa kila kitu, lakini nikampa faraja Wema.
Foxe TV kwa mara nyingine tena leo tunaletea update ambazo za kijanja sana. Bongo ni mchongo, na leo Foxe TV tumewaletea huu mchongo kutoka pande za Manzese. Mbele yetu tupo na gentleman ambaye kwa majina anaitwa Mchachuko. Anasema anakuja kulichachua kinoma noma. Anakwambia amedata na Wemasepetu, anahitaji nafasi ya Manunu. Anakwambia kwa nini anampenda Manunu? Mbwa. Mbwa anapewa nafasi kwenye maisha kuliko binadamu. Anaitaka ile nafasi ya mbwa aipewe yeye. Mchachuko bwana. Hii ni Foxe TV, tutawapa hii update kijanja zaidi, na kama hujasubscribe basi subscribe. Ni mimi Aled wa Foxe TV na nyuma ya kamera ni Regan Mrisho. Bwana Mchachuko, tuambie bwana, unataka nafasi ya Manunu bwana?
Yani ni kwamba labda nikwambie kitu, ni kwamba mimi nimeumia kwa kipindi kirefu. Kama nimeumia kwa kipindi kirefu, nikicheki binti mrembo wa Miss Tanzania 2006 leo hii anaenda kumpa samani mbwa, Mbwa anakuwa samani, anakuwa na samani kwa binadamu. Kwa nini hiyo samani asitupe vijana? Kwa nini samani hiyo asinipe kijana kama mimi? Leo hii Manunu amepewa mpaka ratiba ya kula. Yaani Manunu leo ana ratiba ya kula, unakuta kwamba kuna muda fulani anapanga kabisa kwamba muda fulani Manunu anaenda kupata lunch, muda fulani Manunu anaenda kupata dinner. Amepangiwa mpaka siku za kupata ice cream, sijui juma ngapi amepanga mwenyewe anaenda kula ice cream. Namuona mpaka kuna siku zingine na muda nywele anamsuka. Natamani hata mimi nywele zangu hizi unavyoziona, natamani na mimi nisukwe. Hebu vuta picha kwamba Wema ameshika nywele zangu kama hizi hapa, mimi ananichezea chezea anapata raha gani? Kwa kifupi kwamba bwana mimi nimevumilia na nimebaki na dudu langu hapa moyoni, limeniuma, limenikeleketa. Natamani sana niipate ile nafasi aliyoipata Manunu kwa Wema. Yaani kwamba kwanza nataka kwanza angalia kitu kimoja kwamba mimi na Manunu nani mwenye thamani? Nani anajitambua? Mimi najitambua kuliko Manunu kwa sababu mimi naweza kuzungumza, Manunu azungumzi.
Manunu, lakini watu wajue kabisa Manunu ni mbwa.
Manunu ni mbwa. Sasa kwa jigani kwamba Wemasepetu aenda kampe samani mbwa kuliko binadamu? Alafu tunajua kabisa Wemasepetu ni Miss Tanzania 2006. Ni mtu mwenye thamani kubwa, lakini leo thamani yake inashuka, anaenda kumpa thamani mbwa. Kwa nini ampe thamani mbwa?
Binadamu mpo.
Akati si binadamu. So tupo, nipo na naumia, hii imeniuma sana. Nafikiria kwamba kwa kimfano labda Wemasepetu angenipa mimi hiyo thamani ya kuwa hata kama mlinzi kake basi. Au thamani ya Manunu ile pale niipate mimi, niwe nayo mimi.
Unahisi Manunu anampa nini Wemasepetu?
Kwa kweli mimi sijui, lakini nahisi kwamba hata mimi nina kitu ambacho naweza nikampa Wemasepetu na akaenjoy na mimi. Na mimi pia basi mimi niko tayari hata kubadilisha jina langu nitoke kwenye jina hili linaloitwa sasa hivi Mchachuko waniite Manunu na mimi. Lakini kwamba tukae mimi na Manunu, alafu Wemasepetu yeye mwenyewe aangalie kwamba je, kati ya mimi na Manunu nani ambaye ataweza kumfanya Wemasepetu akaenjoy, akapata faraja, akawa na furaha kwenye maisha yake. Manake hapa katikati Manunu alipotea kidogo. Baada ya kupotea, lakini mwisho wa siku ikatangazwa eti kwamba kama akionekana Manunu basi kuna dau kidogo tutatolewa kama milioni 2 milioni 3. Nafikiria kwamba je, na mimi nikipata hiyo nafasi kwamba niwe kwa Wema pale kama Manunu ameweza kupotea, tangazo dau la milioni 2 milioni 3. Je, ilikuwa milioni 5.
Milioni 5 ilikuwa.
Aya, je, mimi nikiwa pale na mimi siku moja labda kwamba naika mgomo kwamba labda na mimi nachukua nafasi ya Manunu, au Manunu tumfanye sasa hivi akigoma akisema kwamba leo Manunu alali chumba chake, anataka kulala chumbani kwa Wema. Labda leo Manunu hataki kula kitu fulani, anataka kula kitu fulani sababu kashampangia mpaka ratiba ya kula. Leo Manunu labda hataki kupanda kwenye stia, anataka kupanda clown. Unafikiri Wema hawezi kumfanyia? Sasa unafikiri kama mimi nikichukua nafasi ya Manunu pale nikiwa pale kwamba Wema hawezi kunifanyia kitu chochote? Si ataweza kunifanyia. Mimi nikigoma leo nikisema kwamba leo sitaki kula kitu hiki, nataka kula kitu hiki, Wema anipi mimi?
Kupa bwana.
Nikisema kwamba leo bwana mimi sitaki kulala chumba hiki, nataka nilale karibu na Wema. Leo Wema hawezi kubana nikalala naye karibu na nikamkumbatia.
Hivi labda kijana kama wewe au kijana kama mimi kupata bahati ya kuwa karibu na Wema, unamkumbatia, unalala naye, ni raha sana. Alafu sasa hivi amepungua, mimi nikicheki unene wangu ule unao sasa hivi.
Bwana, hebu tuambie vizuri Mchachuko, nafasi ambayo unaitaka ya kumbadili mbwa wa Wema Sepetu Manunu na uwe ni wewe. Watu hapa wangependa kujua ni utofauti wako wewe. Hebu tuambie utofauti wako wewe na Manunu ambaye ni mbwa wa Wema Sepetu.
Au tofauti wangu kwamba yule ni mnyama. Unajua mnyama hana thamani kama binadamu. Binadamu ana thamani kubwa sana. Na ndio maana wamesema kwamba hata mtu anapokuwa watu wapo chumbani, hata wewe ushawahi kusikia kwamba kuna mtu kafunga ndoa na mbwa? Hujawahi kusikia? Sasa kwa ajili gani yeye Wema anampa thamani mbwa kuliko binadamu?
Unahisi Wema Sepetu hana mume, hana mpenzi?
Nahisi kama yani moyo wangu sasa mimi unajua nimeanza kumuonea wivu hadi yule Manunu, anamchukia. Sasa yule Manunu kwanza sijui ni jinsia gani, kwa sababu kama ni mwanamke mbona hatujai kumuona yule Manunu ni mjamzito? Kwa maana yule Manunu na maana hana wanaume. Kama ni mwanamume, je, utakuniambia kwamba yule anampatia la Manunu, anampatia la Wema? Kama anampatia la Wema, basi mimi nahitaji ile la na mimi hizo nimpatie Wema, kwa sababu hiyo nafasi nilikuwa nikihitaji tangia kipindi hicho Wema bado hajawa na Diamond.
Kwa unatamani uwe kama mbwa.
Yaani mimi hapa nilipo kuanzia hivi sasa ninavyokuambia, sitamani tena kuitwa Mchachuko, natamani kuitwa Manunu. Yaani kwa sababu nahitaji ile nafasi ya Manunu niipate mimi. Mbona kwa ile nafasi kama nikiipata mimi ya Manunu, basi naamini kwamba mimi nitaweza kumpa faraja Wema na Wema akaenjoy, na pia hata Watanzania wakaona kwamba sasa tunahitaji Wema awe na mtoto sasa hivi, kwa sababu Wema ana mtoto hata kusingiziwa. Mimi nahitaji nipate, yani nimpe faraja na ikiwezekana apate mtoto.
Lakini kwa mtazamo wa watu wengi inaonekana kwamba Wema Sepetu yule mbwa ndo anampa faraja, ni kama mtoto kwake. Sasa wewe unasema Manunu anampa faraja kwa design nyingine ambayo wewe unafikiria labda ubadili uchukue nafasi ya Manunu uende pale ukampe faraja Wema Sepetu.
Sidhani kama inawezekana kwamba kweli anampa hizo faraja, lakini moyo wangu unahisi kwamba kwa nini anampenda yule sana mbwa? Kwa nini kampangia muda wa kula? Yaani kwamba kuanzia chai asubuhi Manunu ana ratiba ya kula.
Natamani kupangia wewe yani.
Yaani mimi nichukue nafasi ya Manunu sasa. Yaani mimi ikiwezekana mimi hata niitwe mbwa sawa. Mimi hata nikiitwa mbwa na Watanzania wakiniona wakiniita mimi mbwa. Ni haki ya Mungu kweli, mamangu mwanamke niko tayari.
Ili tu unaishi na Wema Sepetu.
Yaani ili mradi tu niwe karibu na Wema Sepetu. Naamini kwamba pia yani Wema kama atanikubalia kabisa kabisa kwamba bwana, yani mimi asinikubalie kwa labda niwe mpenzi wake, aka mimi sihitaji. Nahitaji tu aniite tu mbwa wake, yani mimi niwe mbwa wake, niwe karibu naye. Kwa sababu nahitaji hata siku moja kwamba yani kama nilivyokuambia kwamba siku moja nikiwa mbwa wake pale. Yani mimi hata wewe ukiniita mbwa sasa hivi niko tayari nakubali. Umeona sasa mimi niwe mbwa wake, yani mimi nianze kuitwa Manunu. Je, kama siku nitagoma kwamba leo sitaki kulala sebleni, sitaki kulala chumba hiki, nataka kulala chumba nacholala Wema. Au kama leo sitaki kula hiki, nataka kula kitu ambacho mimi nakitaka kwa Wema. Wema anipi? Kwani wewe mbwa wa Manunu sasa hivi akisema kwamba leo hataki kupanda kwenye ST, si atampandisha kwenye clown? Leo akisema kwamba hataki kuoga leo, si hata yuko tayari kwamba leo mbwa wangu kagoma kuoga leo. Ngoja tu leo nimtafute tafute mafuta kidogo nimfutefute nini. Yaani hakuna kitu kina mwili unasisimka. Kujua kuna kipande kile Wema amemshika nywele. Amemshika nywele Manunu. Alo bwana, mimi nikiangalia bwana ananitia raha bwana. Anapata faraja. Yaani mwili wote unasisimka, yani unajisikia bwana.
Haya bwana, mimi basi umesema ndio kuite mbwa, mbwa Manunu au vipi? Mbwa wa Wema Sepetu.
Yaani mimi kuanzia leo watu hata kama tena nasema kabisa Watanzania wote wajue. Yaani Watanzania wote wajue. Yaani mimi hata kama nianze kuitwa mbwa wa Wema Sepetu. Mbwa wa Wema Sepetu. Niko tayari, japo Wema Sepetu bado hajanipa hii nafasi ya kuitwa mbwa wake. Lakini mimi nahitaji nafasi ya Wema ya yule mbwa wa Manu wa Wema. Yule mbwa wa Wema nahitaji nafasi yake, kwamba mimi nahitaji kurecover sasa. Kwa sababu mimi na akili timamu, najitambua, ninaweza kumpa faraja Wema akaenjoy. Manunu yeye ndio anagharamiwa kila kitu pale. Kwa nini? Wakati mimi naweza kwa kweli nikagharamiwa kila kitu, lakini nikampa faraja Wema. Lakini pia tunahitaji mtoto kwa Wema. Wa Tanzania wanahitaji mtoto. Kwa mfano kama ukiangalia kuna watu wengine wakina Vanessa hivi wengi wana watoto. Wema ni mkongwe kitambo, lakini mtoto hana. Je, atawezaje kupata mtoto kama anaanza kukua na Manunu? Unajua hapa kuna siri nzito baada ya huyu Miss Tanzania huyu, kuna siri nzito ya yeye na yule mbwa. Tena anasema kwamba yule mbwa ni wa kike. Wewe una uhakika kwamba yule mbwa ni wa kike? Wewe una uhakika kwamba yule mbwa ni wa kike?
Tuna uhakika, lakini muonekano, jinsi anavyomvalisha mavazi nini, sometimes anavyomweka kikike.
Ndio maana nakwambia kuna siri kubwa, inawezekana kwamba yule mbwa ni si wa kike, yule mbwa ni wa kiume. Sasa mimi nataka bwana, mimi namchukia Manunu. Yaani ikiwezekana kama Wema atashindwa kunielewa hili, kunipa nafasi ya Manunu, basi tuweke bato. Yaani tuweke bato tena upinzani mkubwa, tukae mimi na Manunu, yeye atuangalie sasa kwamba nani anaweza kunifanya mimi nikapata raha. Yaani kati ya mimi na Manunu nani ataweza kumpa raha Wema Sepetu? Afu angalie sasa hapo. Mimi niko tayari kufanya naye bato.
Okay. Mbwa sometimes huwa na michezo fulani hivi ambayo labda ndo Wema Sepetu unakuwa ni kivutio kubwa sana kwa mbwa wa design ile kama Manunu. Alafu wale mbwa wana gharama sana. Kwa upande wako unahisi una vitu gani vya kipekee ambavyo tofauti na mbwa yule Manunu?
Mimi naamini kwamba cha kwanza mimi mtundu. Kwa hiyo naamini hata ule utundu wa Manunu sidhani kama anaweza kanifikia mimi. Mimi mtoto wa Kitanga babu. Kama mtoto wa Kitanga naamini kwamba vitu navyofanya Manunu ni vitu vya kawaida tu kwangu mimi. Yaani kuna vitu wanavifanya japo Watanzania wamefungwa fungwa mpaka wanaambiwa kwamba sijui Manunu wa kike, huyu Manunu wa kike. Hakuna uhakika wowote ambao Manunu kwamba yule ni wa kike. Manunu ni wa kiume, lakini kwamba mimi mtoto wa Kitanga najiamini kwamba ule utundu umesema kwamba kuna vitu wanamfanyia, inawezekana kwamba mimi nikawa sina. Mimi ninavyo. Mimi mtoto wa Kitanga, mimi mtundu. Kwa nahitaji ile nafasi kwamba nikae, ili kwamba anipe nafasi hata kwa siku mbili tatu basi, afu niangalie kwamba je, lakini akati ananipa nayo nafasi asiniite mchachuko, aniite mbwa wake tu, na asiniite Manunu, ila aniite mbwa wake.
Labda kupe jina gani la mbwa?
Mimi atakavyoniita, hata kama akiniita dogi tu sawa.
Kwa sababu Manunu alikuwa hana jina hilo, baada ya kumnunua ndo akampa jina hilo Manunu baada ya kummiliki. Kwa mfano wewe anataka kumiliki, unahisi jina gani ambalo unaweza kaa ni zuri kwa upande wako, ukiachana na Mchachuko?
Inategemea sasa na vitu vizuri ambavyo nitakamfanyia. Unajua inawezekana Manunu alivyokuja kwamba alimfanyia kitu kizuri. Umeona alivyoona kwamba kitu kilichomfanyia kizuri na jina likatoka hapo hapo. Kwa hata mimi vitu ambavyo nitakuja kumfanyia kwamba kama nitakuwa nimemfanyia vitu vizuri, umeona bwana, kwa jina kutoka moyoni mwake. Unajua kitu kizuri kinatoka moyoni, kutoka moyoni mwake na kitatoka jina ambalo ataweza kunipa mimi. Ila kwa sasa hivi nataka tu aniite mbwa wake. Hata Watanzania wajue mimi ni mbwa wa Wema Sepetu. Mimi niko tayari kwa hilo.
Bwana.
Yaani haki ya Mungu kweli, mamangu mwanamke, niko tayari watu waniite mbwa wa Wema Sepetu. Kwa sababu nahitaji kumpatia raha, nahitaji kumpatia utamu, nahitaji kumpatia faraja, pia nahitaji kumpatia familia, yani mtoto, nahitaji kuzaa. Nahitaji kuzaa na Wema.
Lakini unajua kuna utofauti hapo. Wewe unaweza kumzalisha sawa Wema Sepetu, hiyo faraja unayosema, lakini Manunu ni mtu ambaye anampa faraja ya kipekee sana Wema Sepetu, na hivyo vitu vyote ambavyo wewe unavitaja na inawezekana akawa havipati Wema Sepetu, na huenda ikawa ni vitu vya kipekee sana kutoka kwa Manunu ambaye ana enjoy na fly mpaka akamnunua na mpaka sasa hivi anaishi naye na kwa gharama yote anamtunza.
Naamini lakini mtu kama Wema bado kwa sasa hivi pale alipo anahitaji mtoto. Naamini mtoto ndo faraja kwake. Ila kama hahitaji mtoto, sawa, mimi mwenyewe sihitaji kusema kwamba lazima tu, ila mimi nahitaji kukurecover, yani pengo la Manunu, kwamba hata Wema anapopita sehemu fulani aonekane kabisa kwamba Wema yupo na mtu, yani binadamu mwenzie. Umeona bwana, kwamba mimi nipewe nafasi sasa, ile nafasi ya Manunu, au kama analipenda jina la Manunu basi aniite tu mimi Manunu. Mimi niko tayari niite Manunu, lakini sio mbwa. Mbwa wetu, mbwa wetu pale nyumbani. Kwa ajili ya mambo mengine tukitoka tukienda huku na huku na huku, lakini sio kwamba faraja. Yani inafikia tamati anaamka naye, anampangia muda wa kula. Nahitaji sana faraja hiyo ambayo anaipata Manunu. Mimi kwa kiukweli kabisa nahitaji ile pengo la Manunu. Kwa sababu
Unamwombea hata kifo unaelekea.
yani kwa kweli mimi namchukia kwanza. Hata kuna kipindi hapa alipata ajali hapa. Alipopata ajali eti mtu anauguzwa yani hospitali kalazwa kabisa, kaikewa madripu kama binadamu. Mimi haki ya Mungu kweli nilikuwa nahitaji hata afie kule kule, tena kama ningekuwa niko naye karibu hivi mimi ningemkaba kabisa hata afe, kwa sababu mimi sitaki hata kumuona, moyo wangu unaumia sana.
Wewe uone kama Wema Sepetu atachukizwa na hii kauli ambayo unatoa hapa, unamwombea mabaya mbwa wake afariki?
Yaani mimi namuombea mabaya ili mimi niipate ile nafasi ya Manunu, kwa sababu mimi namuahidi kwanza Wema Sepetu. Wema Sepetu, mimi bwana hapa nilipo nakuahidi kwamba kukupa faraja anayokupa nani? Anayokupa Manunu. Kwa sababu mimi nina akili timamu, ninazungumza, pia nina kila kitu ambacho Manunu hana. Kwa sababu Manunu ni mdudu, ana manyoya, ila mimi sina manyoya. Manunu ni mtu, yani ni mnyama kwa ujumla. Yani kwanza nahisi kama Wema anafanya vitu va zambi anazifanya. Kwa jigana anakuwa na mbwa. Kwa mimi nahitaji, yani sio kwamba namuombea kwa mabaya.
Namwepushia matatizo Wema, namwepushia matatizo. Hata kama hajafa basi amtoe tu pale nyumbani, amtoe tu nyumbani pale, mimi nichukue nafasi ya Manunu. Nahitaji ile nafasi ya Manunu.
Okay, Wema Sepetu kamnunua yule Manunu kwa dola kubwa sana. Wewe unahisi wewe umesema unahitaji nafasi ile. Wewe unataka Manunu au Wema akununue wewe kwa kama kiasi gani?
Mimi sihitaji aninunue, mimi nahitaji tu anipe nafasi. Mimi yani mimi bure bure, bure bure, kwa sababu mimi nilikuwa nampenda Wema toka kipindi yuko na Blaza Diamond. Shona bwana, lakini sasa kwa kipindi kile bado mimi mwenyewe nilikuwa bado niko huku chini, lakini kwa sasa hivi mi brand kubwa. Umeona bwana, nahitaji na mimi nipate mtu ambayo naweza akanitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu fulani, kama alivyomtoa Diamond kumtoa sehemu fulani kumpeleka sehemu fulani. Umeona bwana? Kwa mimi sihitaji aninunue kwa sababu mimi ndo namhitaji yeye. Umeona bwana? Sihitaji atoe hata shilingi 100 yake. Mimi ni kiasi cha kuniambia bwana, njoo kaa hapa, nahitaji unipe faraja. Kwa tayari mimi niko tayari kumpa faraja
Unaweza kumpatia faraja na vitendo kama vya Manunu, vitendo yani kama mbwa Manunu?
zaidi ya Manunu. Naweza kumpatia faraja na vitendo zaidi ya Manunu.
Yaani kutembea tembea zile movement za mbwa.
Yaani niko tayari kufanya chochote anachokihitaji. Yaani tena mimi nikiwa kwa Wema ni kama mtoto, yani chochote
Hebu tufanyie mfano hapa mchachuko, hebu tufanyie mfano. Wewe ni mbwa sasa hivi wa Wema Sepetu. Fanya mfano mdogo tu hapa wa mbwa kama Manunu au design kama mbwa bwana. Hapo mliwaze Wema Sepetu akisikia asema yes yule kama mbwa wangu.
Angekuwepo hapa sasa ndio ningeweza kumfanyia, kwa sababu ninapomuona Wema huyu najikuta sasa nakuwa na hisia naye.
Kubweka kama mbwa.
Sasa nikisema nibweke kama mbwa sasa ndo nakuwa nimemchukua yule. Mimi nahitaji nipate nafasi kama mbwa, lakini kama binadamu. Sihitaji kubweka, ila nahitaji kumpa faraja. Nikianza kubweka sana kwa sasa nimemwiga Manunu. Kwa nini nibweke? Akati kuna vitu, kuna sauti tamu zinazomtoa nyoka pangoni. Kuna sauti tamu ambazo
Sauti kama zipi? Hebu ndo tunataka mfano hizo sauti zako hizo ambazo zitakuwa za kipekee sana za kumfanya labda Wema Sepetu amsahau Manunu.
naamini kama angekuwepo au siku nikiipata hiyo nafasi, naweza namwahidi kumbembeleza, namwahidi kumpa faraja, namwahidi kumpa kila kitu ambacho hajawahi kukipata katika maisha yake. Unajua mtu kama Wema pale bado kuna vitu ambavyo hajavipata kwenye maisha yake. Kuna vitu bado hajakutana nao, kwa sababu hata wanaume ambao walikuwa wakikutana nao ni watu ambao walikuwa wanamuumiza tu katika mapenzi. Umeona? Lakini akikutana na mtu kama mimi, mimi namwahidi kumbembeleza. Umeona bwana, na maneno matamu, na mliwaza mliwaza, namchukua, nimemweka hapa, nimemweka hapa, nimembembeleza hivi, na sauti yake sasa ile akilala katika kifua changu. Wewe usinikumbushe mbali bwana wewe. Yaani hapa nilipo nasikia kama nywele zinaniwasha nywele. Na tena nikishika hivi nywele nahisi kama kipindi kile ambacho Wema anamshika Manunu zile nywele hivi. Natamani na mimi anishike. Sasa nishike, yani maiki ndo nifanye kama ndo nimemshika Wema sasa hapa nimvutie hisia. Si ndio? Na Watanzania wanataka wamuone kwamba sasa huyu ndo Wema Sepetu nimemshika, si ndio? Wema, nakupenda Wema mpenzi wangu. Kwa nini hutaki kula leo? Hebu kula basi hata kidogo bwana. Kula basi. Afu wewe unapenda nikishika hivyo hivi vishavu vyako basi eh? Wewe bwana wewe. Wema. Afu wewe utakuja kunitoa roho mtoto wa mwenzio jamani. Tabasamu kidogo. Akiamuku kweli kidogo kitabasamu ndani wake wewe unapata. Kula kidogo. Ushakula eh? Twende basi tukalale. Twende tukalale basi na wewe twende. Twende basi. Twende. Bado kidogo. Mimi nataka sasa hivi. Mimi nataka tukalale sasa hivi. Twende basi.
Bwana huyo ni mbwa wa Wema Sepetu mwenyewe anakuambia sasa hivi tumwache kabisa kumuita mchachuko, tumuite mbwa wa Wema Sepetu. Na hapa alikuwa anambembeleza Wema Sepetu amsahau kabisa Manunu au vipi?
Kabisa. Yaani mimi ninachotaka kuzungumza sasa hivi, yani narudia tena kwamba Watanzania wengi huko wajue kabisa kwamba mimi sio mchachuko tena. Yaani mtu mimi akiniona anite mbwa wa Wema Sepetu, sio Manunu, ila na recover nafasi ya Manunu. Kwa mimi ni mbwa wa Wema Sepetu. Sitaki kwenda kwa gharama, kwa mkopo.
Bure kabisa.
Bure.
Okay, ushafanya jitihada zozote labda za kumwomba Wema Sepetu hizo nafasi?
Bado sijahitaji, yani bado sijafanya jitihada zozote, ila kwa sasa hivi hapa nilipo ndo nafanya jitihada kwa sababu nimeumia kwa kipindi kirefu, nahitaji nafasi hiyo hapo ya kuwa karibu na Wema Sepetu, nahitaji kweli, yani niko tayari kumfanyia kitu chochote, na hivi ninavyokuambia, kwa sababu wewe Foxe TV upo, mimi naamini mpaka kwa Wema Sepetu nitafika safari hii, kwa sababu bado nahitaji kweli kuwa na kurecover nafasi ya Manunu.
Basi na sisi Foxe TV tunasema tutampeleka mbwa huyu ambaye sasa hivi ndo anataka badili nafasi ya Manunu mwenyewe anakuambia. Kwa vyovyote, kwa hali yoyote, Wema Sepetu bwana, hata umeshawahi kuonana naye hivi, kumuona hivi live?
Wema Sepetu kwa kumuona hivi nishai kumuona, kwa sababu unajua mimi nafanya movie. Kama nafanya movie huwa tunakutana katika matamthilia kibao, tunakutana naye, lakini usema ukweli huwa hata tukikutana katika tamthilia, yani mimi nikimwangalia mwili unalegea kabisa, nashindwaga mpaka director wangu ananiuliza vipi, kwani kuna nini? Naambia bwana, tusishuti leo, tushuti siku nyingine, kwa sababu mimi nikimwangalia Wema kusema ukweli ananivutia sana, ananishawishi, napata raha. Yani najikuta yani hata nikiwa na mwanamke yeyote ninakwambia hapa hapa duniani, yani kwenye mahusiano nikiwa naye mwanamke yeyote, kwanza nivute ile yani namvuta kwanza, namvuta kihisia Wema Sepetu, ndo hapa napata raha kwa huyu mwanamke mwingine. Kwa hiyo mpaka nivute, namuona kabisa kwamba hata ninapokuwa naye katika mapenzi namuona kabisa hapa kama niko na Wema, lakini kumbe niko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo hata kazi kusema kweli nashindwa kufanya, lakini pia ni kukutana naye nishakutana naye, lakini moyo pia unashindwa kusalimiana naye kwa karibu. Yaani kwa sababu hata kumpa mkono nahisi kama mkono wangu una vibrate, yani sielewi.
Sasa kweli utaweza kweli kubadili nafasi ya Manunu? Manunu anacheza naye tu fresh, anamuogopi Wema Sepetu.
Kama siku ananiambia kwamba bana nimekupa nafasi. Wewe ukipewa nafasi unaichezea? Huwezi kuichezea. Yaani hata mwanamke siku ya kwanza unapomtongoza, mwana bwana, au kakukubalia, anapokukubalia sasa umefika naye ndani. Ujinga wote unatoka, bwana unakuwa na akili zingine kabisa za kupekua huku, pekua huku, pekua huku, pekua huku. Kwa hiyo mimi hata Wema Sepetu ananipa nafasi, mimi nakaa natuliza kichwa changu, naangalia wapi Manunu kakosea, wapi mimi nilikave nafasi. Kwa hiyo pigo za kidogidogi.
Piga piga za kidogidogi.
Alafu naamini kwamba kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Manunu hana akili. Manunu haongei, mimi nazungumza, mimi na akili timamu. Kwa hiyo mimi na vitu vingi vya kumfanya Wema Sepetu akaenjoy, akafurahi, akapata faraja. Na akajiona kwamba yeye ni binadamu, yeye kwanza yeye yani cha kwanza kabisa mimi kinachoniumiza moyo, kwa nini wamemshusha Wema Sepetu Miss Tanzania? Yani ujue Miss Tanzania ni mtu mkubwa. Miss Tanzania 2006 ametoka, yani 2006 Miss Tanzania, lakini mwisho wa siku kashushwa kuja kukua, thamani yake imekuwa ya mbwa. Kwa maana sasa yeye wamuite mama mbwa. Kwa nini sasa asiwe na mtu kama mimi kijana mtanashati ambao naweza nikakaa nikamfanya nani Wema akaenjoy?
Mbona kuna watu wananunua paka wanaishi nao ndani fresh.
Ukimwona mtu ananunua paka anaishi naye ndani, ujue kuna mapanya kibao. Lakini sidhani kwa mtoto mrembo kama Wema Sepetu kwake ndani pale labda kuna mapanya au labda kuna nini. Kwanza unamnunua paka unamweka kwa ajili ya kukamatia panya, lakini bado unamuandalia sehemu ya kulala. Bwana, sehemu anapolala Manunu pazuri bwana. Wewe umepaona anapolala Manunu? Analala sehemu nzuri. Yani hata mimi ninapolala au wewe ndugu yangu unapolala pafikia anapolala ya Manunu. Manunu analala sehemu nzuri, Manunu ana enjoy, Manunu anapata faraja. Siku moja nakatiza hivi bwana, muona Manunu yuko kwenye gari hivi, afu katokeza kichwa chake kwa nje hivi. Yaani nikasema pangekuwa na mjiwe ningepiga tu uli ya mbali huko. Kwa ajili gani apate la mimi nipate tabu? Mimi napiga kwa mguu, yani mimi napiga kwa mguu. Manunu mwenzao katokeza tu kichwa kimkono kafanya hivi. Ujinga. Ujinga mshikaji wangu.
Enjoy. Kwa hiyo unahisi nafasi ya Manunu kwako unaweza ukaishinda na ukaichukua?
Mimi namuomba tu kwamba labda nimuombe mimi Wema Sepetu kwamba mimi nakuomba dadangu, naomba tu unipatie nafasi ya uliompa Manunu na unipatie mimi. Mimi niko tayari kukupatia faraja zote ambazo yeye anakupatia zaidi ya hizo. Naomba usipate faraja kutoka kwangu, kwani hata nikiwa na watoto wa kike wengine najikuta kwamba nawavutia hisia, yani navuta hisia kwako, ndo najikuta nafanikisha jambo langu kwa wanawake wengine. Hebu jaribu sana kunipa nafasi hiyo, mimi niifanyie kazi. Wema Sepetu nakuomba sana Wema Sepetu, nimekuhangaikia kwa kipindi kirefu sana, nakupenda. Nakupenda sana. Yaani hata kama hujanipa nafasi ya mapenzi, ila nahitaji tu kama nilivyokuambia, mimi naomba niwe mbwa wako. Nikae tu pale hata mlangoni, nikae hata getini, kama nikae tu hata getini siku moja moja utaniambia basi ingia hata mlangoni. Naingia mie. Naenda kupata raha.
Utamu.
Bwana, huyo ni Mchachuko tulikuwa naye na tumefanya naye exclusive. Tumewambia Foxe TV kaa kijanja ni Bongo, tunawaletea michongo mbalimbali kutoka Bongo Dar es Salaam. Tulikuwa kipande cha Manzese au vipi? Manzese huku tumekuta kijana wetu Mchachuko anamekwambia anataka kuwa nafasi ya Manunu, mbwa Manunu bwana. Tunajua mbwa Masepetu anaitwa Manunu na anaishi vizuri, anaenjoy. Huenda hata wewe ambao unatazama sasa hivi hichi kipindi ukaleta jokes za hapa na pale, lakini haufikii maisha ya mbwa Manunu au vipi? Manunu bwana anaishi pazuri. Na wenyewe nadhani mnamjua mbwa wa Wema Sepetu Manunu. Hii ni Foxe TV. Kama hujasubscribe basi subscribe. Au vipi? Ulikuwa na mimi Alejman wa Foxe TV, Aled wa Foxe TV, na nyuma ya kamera ni Reagan Mrisho. Au vipi? Thanks, one love.